Kwenye vyama vya siasa, kama ni chama cha CCM, chama cha Chadema, chama cha ACT na vyama vingine tele viwapo katika nchi hii, sawa sawa. Sasa mwende mkajiunge, ikifika uchaguzi mukachukue fomu, mukishachukua fomu mugombee nafasi mutakayo. Mshanisikia? Wala sie wanasiasa hatuna hiana kwa wanawake.
Wenyewe unatakiwa ujitoe kushiriki. Ikitokeza nafasi ya kugombea, basi unaingia unagombea. Ukiwa nafasi na pale unataka kusimamia shughuli za usimamizi, unasimamia vizuri. Mwisho wa siku unasema huyu anatufaa katika nafasi zetu. Lakini pengine ukasema sitaki kuingia masuala ya siasa. Unasubiri mpaka mwisho wa siku tena kampeni ishakaribia, unaambia ehe, hebu chukua kadi njoo gombea nafasi pale. Uenda chukua ile kadi kwa ile upata ile maslahi ya pale tu, kuja kusudia kutafuta uongozi.
Waoga, tujenge uthubutu, tuingie katika kamati mbalimbali za sheha, tuingie katika kamati za madiwani, tuingie katika kamati zetu za vijiji, zitujenge uzoefu ili utakapokuja uchaguzi tugombanie nafasi nyingine mbalimbali ndani ya vyama.
Ukimpata ule mhusika anakwambia mimi nitakusaidia, lakini lazima kwanza tushiriki tendo fulani, ndio maana ndio nipate kukusaidia. Sasa ndio maana tunarejesheka nyuma tulio wengi.
Isipokuwa hatutaki, twataka, twaweza na twajiamini, lakini uchawi ni mwengi. Ukishapata ile nafasi ya kugombania, huna nafasi na kile utakachokipata. Uchawi ni mwingi, ukitahama kimwangapi na ngapi washakufa. Sasa tuogopa, twasubiri tufe kwa siku yetu kufika.